Hapa tunajifunza nini? Kujishusha. Wewe ukishapata tu nyumba nani hii cheo kidogo cha nyumba 10 umeshaanza kunyanyasa watu. Au usikiagi tena ushauri wa mtu. Mimi nifuate ushauri wa huyu nani kama nani? Kuna watu ambao tunaishi katika maisha ambayo kila ambaye yuko chini yako hawezi akakupa nasaha. Si wako ambao tunaishi hivyo. Kila ambaye yuko chini yako hawezi akakupa nasaha. Ukishakuwa tu na kacheo tu kidogo unaanza kunyanyasa watu. Mtu akikukua tu kidogo kama binadamu unaanza urazi hicho ndicho. Unaanza hivyo kuuliza. Urazi hicho ndicho. Warundi ndio wanasema hivyo. Au Waswahili wanasema unajua mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kuna wale ambao waliyazungumza maneno hayo kabla yako. Leo wako wapi? Makaburini. Kuna wale ambao walikuwa na cheo kuzidi cha kwako. Leo wako wapi? Makaburini. Na hii ni nasaha muhimu sana ambayo tunaitoa. Watu, unapokuwa uko na cheo, muokope Allah katika cheo chako. Muokope Allah katika nafasi yako. Kwa sababu yeye mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika maneno yake matukufu ya kwamba yeye ndiye ambaye anayempa ufalme na uongozi amtakaye. Tu'til mulka man tasha. Allah unampa ufalme na uongozi umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya uongozi utakaye kwa wakati ambao unautaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unadhani wewe ukiwa kiongozi, Allah akiamua kukunyang'anya uongozi wako kwenye dakika chache sana unaondoka. Kuna wale ambao waliupoteza uongozi na ufalme bila kutarajia. Yote hayo ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Allah unamuinua umtakaye na unamshusha umtakaye. Na ndio maana mshairi mmoja alisema, akazungumza maneno mazuri sana. Akasema ya kwamba akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ma shi'ta kana wa in lam asha, kile ambacho unachokitaka wewe Allah kinakuwa hata kama mimi sintotaka. Kile ambacho Allah wewe unakitaka, mimi hata nisitaki kitakuwa tu. Nikatae nikubali kitakuwa tu. Maadamu wewe umetaka Allah kitakuwa. Kisha mshairi akasema ya kwamba wama lam tasha wa in shi'tu lam yakun, na kile ambacho usichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mimi nitataka hakitokuwa. Maadamu wewe hujataka kiwepo, hakitokuwa hata kama mimi nitataka. Maneno mazuri sana ambayo kwa mwanadamu mwenye fikra na kuzingatia anaweza akatoa ndani jambo fulani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu Waislamu tunataka kuonyesha ya kwamba yale ambayo Allah anayafadhilisha baina yetu yasitufanyi tukajiona kuwa sisi ni bora mbele ya wengine. Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa au nafasi ambazo Allah ametupa zisitufanye sisi tukajiona kuwa ni bora kuliko wengine. Kwa sababu kuna yale ambayo wewe unaweza ukawa nayo ukadhania kuwa umekamilisha kila kitu, lakini yule ambaye unamdharau huenda na kile ambacho wewe huna. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuthibitishia ya kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu miongoni mwenu. Yule ambaye ni mcha Mungu ndiyo ambaye ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana sisi tunakwenda tunazidiana vyeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala Kupitia uchamungu uliopo ndani ya nafsi zetu ndio tunakwenda tunazidiana. Wala Allah hatazami katika mali zetu, hatazami katika maumbile yetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatazami nyuso zenu nyinyi, shakli yako umeumbwaje, wewe ni Mwarabu, wewe sijui ni kadha, wewe ni African, unajivunia Uafrika wako. Mtu unasikia anakuambia sisi wa Afrika ndio tutaenda peponi. Labda pepo ni ya nani hii? Ni ya mjomba wako. Unakuwa unapanga, Unakuwa unapanga wenye wataenda peponi na wenye hawataenda peponi. Masala ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna cha Mwarabu, hakuna cha Mwafrika, hakuna cha nani. Allah anatazama ni ule ucha Mungu. Wala yanzur ila ajsamikum, na wala Allah hatazami katika viwiliwili vyenu, ko gangi, ko mrefu, una mwili mpana, kijana umenyanyua chuma uko na mkono, unaona dunia yote umeimiliki. Allah hatazami hivyo. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, Allah anatazama katika nafsi zenu na matendo yenu. Anatazama katika nafsi zenu na nini? Na matendo yenu, kile ambacho umekiitikadi katika nafsi yako na matendo pia. Unafanya nini? Unatenda nini? Sasa sisi kwenda kunazidiana ni ucha Mungu ndio unakwenda unatufanyia atafadhul inda Allah subhanahu wa ta'ala, kuzidiana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike. Haya ni maisha ya dunia, hakuna pesa tutavipeleka. Uko na cheo, una mali, uko maarufu, unajulikana, hivyo visikupotezi. Hivyo ni vitu vya kawaida sana sana mbele ya Allah, kawaida sana. Ishi na watu. Kwa hiyo mtu usijifaharishi kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Uko na cheo, jitulizi, muheshimu mdogo na mkubwa. Ukipewa nasaha na yule ambaye yuko chini yako, itazame ile nasaha, usimtazami yeye. Tazama ile nasaha yenye amekupa, kisha amesema ni kweli. Fata nasaha. Sio tu umuone tu kwa sababu huyu ataninasihi nini, tafanya nini?